Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo popote pale ulipo, natumai wikendi inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo kwenye meza yetu ya habari, ikiwa ni tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewataka wadau katika sekta ya mazingira na mabadiliko ya hali ya anga kuweka juhudi zao pamoja ili kukabili changamoto zilizoko. Barasa amesema mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri ukulima na maisha ya kila siku, haswa katika sekta ya kilimo. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo.
Before the investment forum, we will be coming to talk to the farmers.
Akizungumza wakati wa mkutano wa asubuhi wadau waliofanyika mjini Nairobi, Gavana Barasa alisema kuna haja ya kuongeza fedha, kujenga uwezo na mbinu za ubunifu ili kukabiliana na tishio la mabadiliko ya hali ya hewa. Mkutano huo pia ulisaidia kuanzisha mkutano wa mazingira ya maziwa na maonyesho ya kilimo uliopangwa kufanyika Oktoba 7 hadi 10 mwaka 2025 katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro. Kama sehemu ya maandalizi ya hafla hiyo muhimu, gavana alizindua kampeni ya kukusanya rasilimali ya shilingi milioni 200, akitoa wito kwa washirika wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia, ambayo itakuwa ya kwanza ya aina yake katika mkoa huo. Maonyesho yataangazia maeneo muhimu kama vile kilimo cha hali ya hewa, uhifadhi wa misitu, usimamizi wa baada ya mavuno, suluhisho endelevu la rasilimali za maji na uundaji wa ajira ya kijani kibichi. Kipengele kikuu cha tukio hilo kitakuwa ni juhudi za kurejesha misitu ya Kakamega, mazingira muhimu ambayo yanahitaji zaidi ya shilingi milioni 500 kurejeshwa, lakini imepata tu shilingi milioni 29 kwa ufadhili hadi sasa. Gavana Barasa alisisitiza kuwa maonyesho yataendeleza ushirikiano kati ya serikali za kaunti, serikali ya kitaifa na watendaji wasio wa serikali kwa lengo la kujenga jamii inayoweza kukabiliana na hali ya hewa.
We've just had a breakfast meeting with our key stakeholders to plan for a Lake Region climate change and agri expo in Kakamega that will be held from the 7th of October to 10th of October. And this breakfast meeting was basically meant to bring our key stakeholders together, our partners, and also to fundraise for this regional event. We expect to raise almost 200 million Kenya shillings. And the Climate Change Expo and Agriculture Expo is going to give us an opportunity to interact with various climate change stakeholders. As Kakamega County, we are proud to be hosting this regional event, which will be hosted at Masinde Muliro University of Science and Technology. And we are also calling upon our key stakeholders to support us in making sure that this event is a success. As you may be all aware, Kakamega County is the host to our only existing regional a tropical rainforest, that's Kakamega Forest. And this event gives us an opportunity to call upon environmental enthusiasts to support some of the initiatives that we have at the county in terms of fencing the forest, making sure that we have enough indigenous tree seedlings to support the conservation efforts. And we're also calling upon key stakeholders just to come and support us in terms of making sure that we have initiatives around post-harvest losses, water storage, etc. So this is an opportunity for all of us, the national government and the counties, to come together because climate change affects everybody.
Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, Daktari Pamela Sitienei, alikaribisha mpango huo akielezea maonyesho kama fursa ya kuongeza ufahamu na elimu juu ya masuala ya hali ya hewa kama vile mikopo ya kaboni, ufadhili wa kijani na uendelevu wa mazingira. Kwa upande wake, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Misitu, Daktari Deborah Mulongo, ambaye aliwakilishwa na Katibu wa Mazingira Daktari Sally Kimosop, aliwataka wadau kushirikiana katika mpango wa kitaifa wa kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa na mkutano wa kilele wa mafanikio wa mkoa wa Magharibi.
Your Excellency, we are very excited to be hosting this year's Climate Change Forum and Expo, and we are looking forward to really welcoming all the stakeholders. Obviously, as an institution of higher education, we are in charge of educating the Gen Zs and the rest of the citizens of Kenya in our institution on all things climate change, whether it's carbon credits. There is a misconception about what carbon credits is and carbon projects. But I think this event will give us an opportunity to open up on all opportunities, because if you look at it, it goes all the way to even job creation, which is exactly what we need to do to help this government create jobs for the youth. So we are very excited to welcome everyone to attend this forum on the 7th to 10th of October, and we look forward to hosting you at Masinde Muliro University of Science and Technology. Thank you.
Climate change is both multifaceted and global, requiring massive investment and sustainable efforts. To respond effectively, we must adopt an inclusive, whole of economy approach. And the summit therefore presents a critical opportunity to bring together a wide range of stakeholders and partners, enabling us to leverage our collective strength and capabilities towards shared goals.
Jina langu ni Michael Sifuna na hii ni Pendo TV.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wabunge 8 na wawakilishi wadi 63 katika kaunti ya Bungoma wamemuidhinisha mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ifikapo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Wafula Masika anatuarifu zaidi.
Kwenye mkao na waandishi wa habari mjini Bungoma wakiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama akitoa ujumbe wa wabunge kutoka kaunti hii ambapo wanasema ni wakati mwafaka wa viongozi kuja pamoja kuchagua viongozi bora.
MCAs ambao wako zaidi ya 62. Hiyo ni ishara tosha kwamba sasa wale waliokuwa na dukuduku kwamba gavana atatoka wapi waone siku ya leo kwamba gavana amefika. Kwa hivyo letu kwa watu wa Bungoma ni kwamba tuweze kushikana pamoja, kwa sababu tunaona kwamba ni vyema tuangalie maslahi ya kaunti mzima na hatutaangalia mambo ya vyama. Kwa hivyo mara hii tunataka kubadilisha mtindo wa siasa kwamba si chama lakini ni mtu anayefaa. Kwa hivyo sisi wote tunawaomba wenyeji wa Bungoma tukiwa pamoja na ma MCAs, tumekubaliana siku ya leo kwamba kwenda mbele, Mungu akitujalia tuwe wazima, mwaka utakaofika 2027 kura itufikie. Sisi kwa pamoja tumekubaliana kwamba gavana wetu na Mungu aweze kumjalia kwamba atakuwa Tim Wanyonyi.
Ni semi ambazo zimeungwa mkono na wawakilishi wodi 63. Huyu hapa Joseph Nyongesa, kiongozi wengi katika bunge la kaunti ya Bungoma.
Ambao tuko nao Bungoma Assembly, regardless of the party issues, tumesema sisi tutasimama nyuma yake na tuhakikishe ya kwamba hii kiti ya ugavana ya Bungoma Mheshimiwa Tim anaunyakua. Nataka pia tuambie wale ambao pengine walikuwa na nia Ya kwamba hata unapoangalia unaona tu hii safari ni kama imeshaisha. Na tunasihi wananchi wetu watukufu ambao huwa wanatusikiza, kwa ajili ninyi ndiyo nguvu zetu. Sisi penye tuko hatuwezi tukapahatisha, tutembee pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Bungoma inabadilika chini ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na wale ambao pia ni competitors wa Mheshimiwa Tim, nawaambia hakuna haja tumalize wakati na fedha zetu kwa kuharibu tu, na unajua uongozi umeshahama. Tafadhali kwa nia nzuri muje pamoja ili tuhakikishe ya kwamba mambo yetu inaenda jinsi tunavyoangalia. Nilisikia wengine wakisema wameengage Kiafo na nimeona imeshaungua. Sasa hiyo achana nayo na tutakupanga mzuri na wale wote. Kwa Bungoma ni moja tu na kiti ni kimoja. Badala ya kumaliza wakati, sisi tunasihi wananchi wetu wapendwa ambao mnatupatia nafasi ya kwamba tutembee pamoja, na tumeona Mheshimiwa Tim amehakikisha ya kwamba kila kiongozi ako pamoja na yeye. Hajaangalia mambo ya vyama, hajaangalia mambo umetoka wapi, na huo ndio uongozi. Kwa hivyo sisi Mheshimiwa Tim tunakuhakikishia kwamba tutatembea pamoja, hata kama tutakuwa na wachache ambao pengine hepa kidogo, lakini hiyo ni kawaida ya kisiasa. Lakini tunajua out of 62 MCAs hata wakiponyoka wawili watatu mpaka tutafika. Kwa hivyo Mheshimiwa Tim, be rest assured ya kwamba Bungoma ilikuwa inakuhitaji na kwa roho nzuri pia ukakubali, na sio ya kwamba wengine ni wabaya, hapana. We are looking at the capacity and the maturity of the leader who should be in Bungoma. Na tumeona ya kwamba
Mbunge Tim Wanyonyi akitoa kauli zake ambapo amesema kuwa ni hatua ambayo amepiga pasi na shinikizo la wanasiasa wengine. Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na kaunti ya Trans Nzoia iliyotambulika pakubwa kwa ukulima wa mahindi, sasa zaidi ya wakulima 2000 wamegeukia ufugaji wa kuku. Hii ni baada ya ufunguzi wa kichinjio cha kuku. Sasa wameanza kupokea mafunzo ya kuimarisha ufugaji huo wakiwa na lengo la kuhakikisha kuwa kichinjio hicho hakipungukiwi kuku wa kuchinjwa. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto ana kina cha taarifa hiyo.
Wakulima kutoka eneo hili wanasema ujenzi wa kichinjio hiki cha kisasa kitawapa nafasi ya kujijenga na kuongeza mapato kando na upanzi wa mahindi.
Licha ya kuwa kaunti hii inasifika kwa kilimo cha mahindi, lakini wengine wetu tumechagua kufanya mahindi pia kuku, na ni kwa sababu ya kibiashara.
But as you can see, poultry is engaging. We also urge fellow millennials and Gen Zs to embrace poultry farming.
Kufikia sasa, zaidi ya wakulima 2000 wamekumbatia mradi huo na wameanza kupokea mafunzo ya kuimarisha ufugaji huo.
We have engaged a number of farmers. We do almost all dimensions of poultry farming, ranging from food production, even vaccination, brooding, up to the mature birds.
Kulingana na wataalamu wa kilimo, kufunguliwa kwa kichinjio hicho kutabadili pakubwa hali ya kilimo katika eneo hilo kwa kuwapa wakulima wanaotegemea ukulima wa kuku pekee kupata kilimo mbadala.
Tukianza hii mradi tulitaka wa kuimprove afya ya watoto wetu. Walikuwa wamezoea kukula ugali bila na masukuma. Sasa hizi wanakula ugali, hawakosi kukula kuku kila wiki safari moja hata. Alafu another thing, itaweka pesa mfukoni ya wakulima wetu.
Mradi huo wenye nafasi ya kuchinja kuku 2000 kwa siku umetajwa kuwa mojawapo ya suluhu kuimarisha soko kwa wanunuzi.
We have started processing the birds. We shall eliminate all the middlemen for the benefit of the poultry farm.
Hata hivyo, ukosefu wa magari maalum ya kusafirisha kuku hadi sokoni na kichinjioni bado unaathiri wakulima.
Wakiweza kukua empowered wako mambo na kufuga kuku, wapewe pesa kidogo ya kuanza kufuga kuku. Transquest tuko mahali pale kuwatafutia markets.
Nikiripotia runinga ya Pendo, langu jina ni Sara Nyaroto.
Na mtazamaji, serikali imeweka mikakati ya kuanzisha ukulima wa kahawa katika maeneo mbalimbali humo nchini kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi wa taifa kupitia sekta hiyo. Na sasa zaidi ya shilingi milioni 500 zimetengwa kupiga jeki wakulima kupata miche ya kahawa, huku takriban shilingi bilioni 8 ya mfuko wa mikopo ya wakulima wa kahawa itakayowasaidia kukidhi mahitaji ya haraka na pia kununua pembejeo muhimu kama vile mbolea kuimarisha ukulima huo. Akizungumza katika kaunti ya Laikipia wakati wa mkutano na washikadau mbalimbali, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amesema wananuia kupanda kahawa sehemu ambazo zinakuza mimea hiyo vyema, akisisitiza kuwa mataifa mbalimbali yameendelea kiuchumi kwa kuzingatia ukulima huo pakubwa, yakiwemo Ethiopia, Uganda, Cote d'Ivoire na Tanzania.
Na baada ya hawa nitauliza new.
Serikali mwaka huu imetoa shilingi milioni 500 kwa hii project. Tutafute miche tupeane kwa wakulima wapande kahawa. Hiyo ndio another project ambayo imepangwa. Basi na tukaendelea hivyo. Hii ni mkutano yetu ya 15 tangu tuanze hii mambo ya kahawa, na tumepanga kuenda kila kaunti Kenya hii, zile ambazo zinakuza, zina possibility ya kukuza kahawa.
Tukajua hatari yetu ile kubwa sana itakuwa jirani yetu Nyandarua. Hawa watakuwa wanatugojea Nyahururu, tukitoka hapa tukiwa na pesa wanatugojea pale, na hawa ndio watakuwa wezi au wakora wa kutupora. Na kwa hivyo ndio tumewaalika wakuja hapa, hata hao watajirike kwanza, ndio watushuke pande ile ingine.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amesema wapo katika harakati za kumaliza uchunguzi dhidi ya Rais Ruto ambayo wataiwakilisha kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Gachagua amemlaumu rais kwa kuwaruhusu maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi, kuteka nyara na kuwaua vijana wakati wa maandamano. Pia kukashifu vikali madai ya rais kuwaruhusu polisi kuwapiga waandamanaji risasi miguu, akisema ni ukatili na ukiukaji wa sheria. Aidha, amewashinikiza vijana kutokubali mazungumzo baina yao na rais, akisema wazidi kupigania haki na ukombozi wa taifa, huku akilaumu serikali kupandisha gharama ya maisha kwa Wakenya.
Put up a team that is documenting all the atrocities, all the killings, all the displacements, all the disappearances, all the abductions. And we have a team that is putting evidence together to take William Ruto to the ICC at The Hague. Because you need to enjoy the future after his exit. And you cannot enjoy when you are dead.
Absolutely.
He has said you'll be shot in the leg. We don't want you to be disabled. So I'm asking the agencies, your argument has been heard. You have said enough. The next stage, the next battle with Kasongo is on the ballot.
Hata Kasongo mwenyewe akiwa the chair of IEBC bado tutambwaga. You see? Hata akiwa commission yote bado tutamweza. But we have to stick together.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila tu kukutakia usiku mwema. Tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.